Kitu ambacho mimi nakiona, sawa, ndio unaweza kuwalaumu mashabiki wa Yanga kwamba wamezoea kuingia kwenye mechi za bure, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini ukirudi behind, unajua ili swala limekuwa yani lipo kwa muda mrefu, si ndio?
Mm.
Tunashuhudia ni hata hawa Simba na Yanga wenyewe msimu uliopita pale KMC Complex walikuwa hawajazi, si ndio?
Mhm.
Uwanja wa mashabiki 7,000 lakini hawajazi, si ndio?
Hawajazi.
Sasa ukirudi deep down kuchunguza utagundua kwamba hata hao mashabiki pia licha ya kwamba ndio sometimes wapo ambao wanaipenda kweli timu yao na wapo radhi kwenda viwanjani, ila pia kuna factor ambazo pale pale viwanjani zina wakwamisha, si ndio?
Mhm.
Najua unapozungumzia mpira kama tulivyosema ni starehe, si ndio? Sasa nadhani huduma pia ambazo zinatolewa kwenye viwanja vyetu, huduma ambazo zinapatikana viwanjani ni mbovu, si ndio?
Kama huduma gani?
Yaani mimi leo sawa, siwezi kununua tiketi ya VIP, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Alafu nakuja kwenye siti yangu nakuta tayari kuna mtu amekaa, si ndio?
Mhm. Yeah.
Na hapo assume nimetoa 30,000, 50,000, si ndio? Nakuja kwenye siti yangu nakuta mtu amekaa, si ndio? And then utaratibu pia wa mashabiki kuingia viwanjani, si ndio?
Mm.
Unakuta labda uwanja wa Mkapa let's say una mageti mengi tu, si ndio?
Mm.
Lakini mageti ambayo yanatumika ni mawili. Mtu anafika pale maybe anafika saa 4 asubuhi, anaingia uwanjani saa 8 saa 9, si ndio? Ile foleni asimame kwenye kuna watu wengine hawapendi vitu kama hivyo.
Mm.
Yaani mtu yuko radhi 20,000 yake aende bar aagize kitimoto na pombe anywe, angalie mpira kwenye TV amerelax, si ndio?
Mm.
Lakini sio aje uwanjani.
Mm.
Tunashuhudia kwenye mechi zingine kama kukiwa na idadi kubwa unakuta mpaka kuna magari, kuna sijui magari ya maji ya kuwasha, si ndio? Kuna polisi wana mbwa na nini.
Mm.
Sasa kuna shabiki mwingine vile vitu hapendi, yeye tayari.
Yeah, kabisa.